Nataka kujua jibu lako litakuwa lipi.
Vipi dada, mbona kasi hivyo wapi? Mimi nakuja nyumbani kwako na wewe unatoka vipi? Wapi tena?
Wewe, mimi na wewe tunafahamiana?
Usitaki kuniambia umeshagombana tayari na mume wako. Makubwa.
Karibu mdogo wangu. Karibu pisa ukae. Vipi, kuna tatizo?
Mpaka sasa sijapata majibu au naota?
Kivipi?
Najaribu kuwaza muda tuliopishana mimi na wewe kule. Umewezaje kufika hapa na kubadilisha nguo na kuanza kuchambua mboga?
Sijakuelewa au?
Hujanielewa? Mimi ndo natakuwa niseme sijakuelewa. Wewe si tumepishana kule kwa mzee Pasunka wewe. Ukanichunia na kudai kwamba mimi na wewe hatujuani.
Utakuwa na shida kwenye akili yako. Mimi Mwasi, toka asubuhi sijatoka kwenda sehemu yoyote ile. Unawezaje kusema umeniona kwa barabarani? Hem, nisaidie kuchambua mboga. Utakuwa umechanganyikiwa wewe, uko sawa. Chambua mboga tupike.
Ndugu yangu, kuwa makini sana. Kuna kitu hakipo sawa juu ya familia uliyooa.
Kivipi?
Mkeo ametoka nyumbani kwangu na amelizungumzia lile swala la wewe kurudi nyumbani ukiwa na kanga na nguo umeacha huko ulipotoka.
Bwana Sengo, unajua hili jambo mimi linaendelea kuniumiza kichwa kabisa, na mpaka sasa sijapatia ufumbuzi wake. Yaani sielewi nini kinaendelea.
Hivi vipi kuhusu familia yao? Hujawahi kusikia kama ina historia yoyote kuhusu mambo ya kishirikina?
Sasa hapo Sengo utakuwa na maana gani?
Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea juu ya mkeo. Yaani kuna mambo ya kishirikina kabisa kabisa yako nyuma yake. Na kama sio yeye, basi familia yao kutakuwa tu kuna kitu.
Sasa kama familia yao ina mambo ya kishirikina, si ndio? Na sio sisi wenye mambo ya kishirikina, hapo tunaingia wapi? Yaani kinachotuhusisha sisi na hayo mambo ya kishirikina ya familia wapi na wapi, Bwana Sengo? Ha?
Bwana Mgaya kweli unazingua. Vipi? Umewaza ukipata mtoto katika damu ya kishirikina, kama kurithi inakuwa ni rahisi? Umeliwaza hilo? Yaani ukipata mtoto na Mwasi, na kama ukoo wao unajihusisha na mambo ya kishirikina, basi hakika mwanao naye kurithi ni rahisi kabisa yani. Yaani ngoma inakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Mimi cha kukushauri sasa, kaa chini, lifuatilie hili swala vizuri. Yaani usilichukulie poa kabisa mjomba. Yaani usichukulie poa kaka. Lifuatilie kwa kina.
Unataka kuniambia mume wangu atakuwa na mwanamke mwingine?
Naamini hilo. Wewe unadhani ile kanga alikuja nayo akikimbia alitoa wapi? Kama sio alifumaniwa, na yeye ndio chanzo cha kuja anakimbia.
Ila kumbuka hauna uhakika na hili. Unahisi tu.
Haina haja ya uhakika kwa hilo. Lichunguze. Kisha utakuja kuniambia lina ukweli kiasi gani.
Inaonyesha unanijali sana.
Wewe ni rafiki yangu. Kama kuna shida lazima tuwekane sawa.
Nashukuru kwa hilo. Ngoja mimi nikuache niende nyumbani. Tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa. Wacha na mimi nikapike.
Haya.
Bye.
Ilikuwa bado kidogo tu niondoke. Kumbe ulikuwa umeenda gengeni. Vipi, mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Nashindwa kuelewa. Umewezaje kufika hapa kwa muda tulioachana kule?
Mimi ndo sijakuelewa ulichokisema au sijakusikiliza ndo maana sijakuelewa.
Kwani mimi na wewe tumetoka kuzungumza muda si mrefu. Imewezekanaje umefika hapa?
Huyu atakuwa sio mimi. Hebu acha masiara yako bwana, njoo tuzungumze.
Shogangu, kuwa makini, usije ukaingia kwenye mtego, mwisho wa siku ukashindwa kujinasua.
Kivipi?
Wewe ushaona kuna mambo ya kishirikina, alafu bado unaendelea kushirikiana naye. Ona sasa, mumeo alikuja mbio akiwa na kanga, na sababu ya msingi hakuna. Ona kilichomtokea rafiki yako, wewe uogopi?
Nini natakiwa nifanye wewe unavyoona?
Kweli umri ni namba, na hili nalo nataka nikupe ushauri. Usinichoshe bana.
Sasa kama nimekushirikisha afu nasema nisikuchoshe, ningekuwa najua nini cha kufanya nisingekushirikisha.
Kumbe akili mpaka ushikiwe. Sasa sikia, cha kufanya ni kuachana na Mwasi ili kuepukana na haya matatizo.
Lakini yule ni rafiki yangu. Nawezaje kukaa mbali naye akiwa tu na shida?
Oh. Kumbe ulikuja kunichosha, sio? Haya mama, endelea kumshikilia na kumsaidia ili kujua nini tatizo.
My baby.
Karibu. Karibu.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari. Nina mazungumzo kidogo. Ningeomba tukae pembeni tuzungumze hapa.
Sasa hilo nalo ni la kuniomba jamani. Karibu basi ndani.
Hapana. Ingekuwa vyema tuzungumze tu hapa pembeni bwana. Wala usijali.
Lakini haukumbuki kama wewe ni mume wa mtu? Mbona unapenda kujianika sana? Na kwa nini tuzungumzie nje? Au unataka mimi unijengee picha gani?
Ni kweli mimi mume wa mtu. Lakini mimi na wewe kuzungumzia hapa pembeni haitaleta maana mbaya. Ila mimi na wewe tukiingia humu ndani ndio italeta maana mbaya zaidi. Ukizingatia huu ni mchana na macho ya wengi mama, macho ya wengi ni nuksi sana. Njoo tuzungumze tu hapa.
Ah, sawa. Mgaya, nenda tutaongea siku nyingine.
Vipi mume wangu? Mbona leo umerudi mapema sana? Na mbaya zaidi umeondoka hata bila kuniaga.
Hapana. Mimi nilitoka lakini nilienda kumuona Sengo.
Ajisikii vizuri kabisa.
Sengo huyu huyu?
Sengo anaumwa. Na anaumwa kweli kweli. Lakini sasa hivi kidogo alau anajisikia vizuri baada ya kupata tiba ya awali.
Mume wangu, mbona Sengo amekuja nyumbani kukuulizia? Au unamzungumzia Sengo yupi?
Sengo alikuja nyumbani. Huyu Sengo rafiki yangu mimi?
Ndiyo, Sengo huyu huyu. Au na rafiki mwingine anaitwa Sengo? Sawa. Acha mimi niende gengeni. Tutakutana nyumbani, sawa?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Sengo nimemkuta?
Hapana, ametoka kidogo ila hatokawia kurudi.
Sawa, ngoja nimsubiri.
Sawa. Mwenyewe huyu hapo ameshafika.
Kubwa la maadui hilo. Niambie kiongozi.
Tunaweza kuongea pembeni? Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Nasikia ulifika nyumbani kuniulizia.
Lini tena mzee?
Leo baada ya mimi kuwa nimekwenda kwa Maina.
Hapana. Mimi leo nilikuwa na kazi za usafi. Yaani hapa unaponiona tu nimetoka dukani na ndio sehemu pekee nilofanikiwa kutembelea siku ya leo.
Kwa hiyo leo hujaja nyumbani kwangu?
Mzee, mbona unang'ang'ania? Wewe alokuambia mimi nimekuja kwako nani?
Mke wangu. Wakati narudi nimekutana na mke wangu Mwasi. Ndio ameniambia kwamba ulifika nyumbani kwangu.
Hapana, hapana mzee. Huyo atakuwa amekupima tu. Inaonekana wewe ulimdanganya unakuja kwangu. Kwa hiyo akaamua kutege wewe.
Sasa ananitega kwa lipi? Kwa kuniambia kwamba wewe ulikuja nyumbani kwangu? Haya, anataka agundue nini hapo?
Mbali na hapo kuna kitu hakipo sawa. Unatakiwa ukifanya mambo yako ufanye kwa umakini sana mzee wa mishenyento. Yaani ukiwa katika anga zako hakikisha unaweka password za kutosha. La sivyo au utakuja kuumbuka. Mbakini njia moja jamani, muwe kama sisi mayatima wa mapenzi.
Karibu mume wangu.
Hivi mke wangu, mimi na wewe tumeanza lini kugeana taarifa zisizokuwa na mashiko mpaka unaamua kuniongopea?
Unamaanisha nini?
Wakati tumekutana njiani ukielekea gengeni, si wewe ndio uliniambia kwamba Sengo alikuja hapa nyumbani kwangu kuniulizia?
Mimi? Umekutana na mimi njiani wakati naenda dukani? Na kuwa Sengo amekuulizia, mbona sielewi chochote?
Unajizima data, si ndio? Unajizima data? Wewe uliniambia Sengo amekuja kuniulizia. Na mimi nimetoka hapa nimeenda mpaka kwa Sengo. Ameniambia kwa siku ya leo hajafika kabisa nyumbani kwangu. Unataka kuniambia nini? Oh, basi sawa. Itakuwa labda mimi nimeanza kuchanganyikiwa.
Vipi? Kuna tatizo?
Mpaka sasa sijapata majibu au naota.
Kivipi?
Najaribu kuwaza muda tuliopishana mimi na wewe kule. Umewezaje kufika hapa na kubadilisha nguo na kuanza kuchambua mboga?
Sijakuelewa au?
Hujanielewa? Mimi ndo natakuwa niseme sijakuelewa. Wewe si tumepishana kule kwa mzee Pasunka wewe. Ukanichunia na kudai kwamba mimi na wewe hatujuani.
Kuna kitu kitakuwa hakipo sawa kwa mume wangu. Sio bure. Nahisi kuna kitu kitakuwa hakipo sawa. Na kama sio kwangu, basi kwa mume wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Unakumbuka kuna siku ulikuja hapa ukaniambia umekutana na mimi njiani? Na baadaye ulipokuja hapa kwangu, ulinikuta hapa hapa nyumbani. Na nikakwambia sio kweli, sio mimi.
Ndiyo. Unahisi niliogopa kwamba mimi sikufahamu? Kiasi kwamba naweza kukutana na mtu mnaofanana barabarani nikashindwa kutofautisha.
Maana mume wangu naye ameniambia hivyo hivyo, kuwa amekutana na mtu kama mimi, hali ya kuwa mimi sijui chochote na wala sijakutana naye sehemu yoyote ile. Hicho kitu kinaniumiza sana, kwamba itakuwa kuna mchezo nachezewa. Mnanishangaza mnaposema kwamba kuna mtu nakutana naye anafanana na mimi, hali ya kuwa sijui chochote, na huyo mtu ni nani na ni nani anafanya huu mchezo sijui.
Kwamba na yeye alikwambia alikutana na mtu ikiwa wewe haukukutana naye. Basi hapa kutakuwa kuna mchezo. Na ili utabidi umshirikishe mama.
Sasa mama anamwambia nini?
He? Si unaambia juu ya huyu mtu unaofanana naye? Huenda mama akawa na majibu. Na kama pia atakuwa hana majibu, atajua nini cha kushauri au nini ufanye.